Ah, ah, ah. Kweli Mungu fundi, ile pisi mbona kali sana. Leo sikubali, afe kipa, afe beki. Lazima nimpate huyu mtoto. Sio kwa uzuri huo, da. Na imekuwa kama bahati leo nipo na gari ya boss. Najua mbele ya gari mtoto hawezi kupindua. Mambo mrembo.
Poa.
Naitwa Don Alex, ni mfanyabiashara mkubwa wa magari. Nina kampuni yangu ya kuagiza magari kutoka Japan kuja Tanzania. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Cha Usiku. Naomba uniambie ulichonisimamishia kwa sababu nina haraka.
Usijali mrembo, kilichonifanya nikusimamishe hapa ni huruma yangu tu. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana baada ya kuona msichana mrembo kama wewe unatembea kwa miguu. Una boyfriend?
Ndiyo, ninaye.
Hivi unawezaje kuwa na boyfriend ambaye hakujali? Anakuacha utembee juani kama hivi. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa. Sasa mimi nataka kuyabadilisha maisha yako, ila kwa sharti moja tu. Je, uko tayari?
Siwezi kusema niko tayari wakati sijajua hilo sharti lako.
Oo, wala usiwe na wasiwasi, sharti lenyewe wala sio gumu. Mi nataka uwe mpenzi wangu tu.
Halafu nikishakuwa mpenzi wako, utanibadilisha vipi maisha yangu?
Yaani ukikubali kuwa mpenzi wangu sasa hivi, baada ya wiki moja nitakununulia gari, nitakujengea nyumba na pia nitakufungulia biashara yoyote utakayotaka kufanya.
Jamani, wiki moja mbona mbali? Kwa nini hilo gari usinipe leo leo?
Leo itakuwa ngumu kwa sababu makampuni mengi ya kuuza magari ninayoyajua hawafungui kabisa ofisi siku za weekend.
Lakini wewe si ulisema una kampuni ya magari? Pia twende ofisini kwako nikachague gari ninalolitaka, halafu mahusiano ndo yaanzie hapo hapo.
Mimi sina funguo za pale ofisini kwangu kwa sababu kuna meneja nilimwajiri pale, yeye ndio ana funguo, na kwa bahati mbaya amesafiri kwa sababu amepata msiba na atarudi baada ya wiki moja. Ndio maana nilikwambia usubiri baada ya wiki moja ndio nikupatie hilo gari.
Sawa, nimekuelewa.
Usiwe na wasiwasi unapokuwa na Don Alex. Mambo ya magari ni vitu vidogo sana kwangu. Kwanza unajua kuendesha gari?
Hapana, sijui.
Sasa ili kukuthibitishia kuwa niko serious na hili jambo, mimi nataka nianze kukufundisha kuendesha gari sasa hivi.
Jamani, asante. Yaani nilikuwa na ndoto za kujua kuendesha gari muda mrefu, lakini nilikuwa sijui ni lini nitajua kuendesha gari. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Usijali, Mungu kajibu maombi yako. Basi ingia ukae hapo kwenye siti ya dereva.
Sawa.
Sasa umeanza kuamini eh?
Ndio, nimeanza kuamini na nimekubali kuwa mpenzi wako.
Sasa mambo si ndo hayo. Hebu ngoja nizunguke nije nikae hapo pembeni yako nianze kukufundisha. Sasa mbona unawasha gari kabla sijaingia?
Bye.
Jamani, mwizi, mwizi! Sasa nitamwambia nini bosi?